Sina shaka yoyote kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mahusus kama Instagram na baadhi ya mitandao mingine, utakuwa umeshakwisha kukutana na mtoto mmoja anayezungumza kwa utimamu sana, ama naweza nikasema kwa weledi sana, kwa kujiamini sana, ambaye pia anaonekana kuwa shabiki wa Simba. Sasa mara baada ya kumalizika kwa Dar es Salaam Derby Day, nazungumzia ulikuwa ni mchezo ambao Yanga walikuwa nyumbani wakiwaalika wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo uliomalizika kwa kutoshana nguvu ya bao 1-1, bao lilofungwa na Michael Sarpong kutoka Young Africans kwa penalty mara baada ya kuchezewa Tuisila Kisinda, wenyewe wamuita TK Master. Baada ya hapo likasawazishwa na Joash Onyango Ochieng katika dakika za lala salama 86 kuelekea mwisho kabisa, na ikaibua furaha hata kwa mashabiki ambao tayari walishakwisha kuamini kwamba wamefungwa mchezo huo. Lakini hilo halikutosha, alipata nafasi ya kufanya mahojiano na mtoto anayefahamika kama Fathia, ambaye kwa kiasi kikubwa alizungumza mengi. Kama hujapata wasaa kumsikia, pia utapata wasaa kumsikia hapa. Sasa Haji Sunday Manara ameposti clip video ama kivideo ambacho kilikuwa ni cha mahojiano maalum, aliyokuwa akiulizwa maswali huyu binti na akieleza kuhusiana na hali halisi ya mchezo ulivyokuwa. Yeye ni shabiki wa Simba na alikuwa akieleza, utayasikia. Haji ameposti na kuandika, huyu binti Fathia ni kielelezo cha kukua kwa ushabiki wa soka nchini, ni kielelezo cha pia kwa kazi kubwa iliyofanywa na kujenga brand ya klabu yetu, ila ameniachia hoi kwa Kiswahili cha tipwili tipwili na vingwelengwele. Natamani nimuone Fathia, nimpe zawadi yake ya kumpasha refa hadi mtoto wa rika hili. Kama ameona kile kilichofanyika, sisi watu wazima tuseme nini tena? Ila jela hapana. Fathia, we love you too baby, we love you too baby. Kama ambavyo aliulizwa unampenda Haji, akasema yes, akajibu vizuri. Na maswali ambayo alikuwa anaulizwa, kwa hakika kama angekuwa ni mtoto asiyefahamu mambo, nadhani angekuwa anajibu tofauti tofauti, lakini anaonekana ana uwezo mkubwa kichwani, lakini pia anafahamu vizuri alichokuwa kikizungumza, kwa sababu amejibu kwa utimamu mkubwa sana na mengine mbali mbali kwa kiasi kikubwa. Nasoma baadhi ya maoni ya wadau. Anaitwa Norbert Hongoli anasema dogo kasema sasa nani wa kumpinga? Huyu mwingine anaitwa Koyo anasema alafu yule refa aliyewapa penalti juzi Yanga ndio yule yule aliyewapa penalti mechi ya KMC CG GSM, kamwahidi godoro. Huyu mwingine anaitwa Breakdown Rasto anasema kweli akiwa shabiki wa Simba lazima uwe na akili kichwani ziwepo. Prince Eyes anasema Haji, ukistaafu huyu atachukua nafasi yako, nimekapenda walai haka katoto. Naye Brian anasema ni tipwili tipwili, nimekupenda bure. Huyu mwingine anaitwa Football Sik anasema kabisa refa alicheza ama alichezesha mpira mwingi kuliko hata Yanga. Almatura anasema Zamil dogo na ushahidi au anaona raha kutiririka tu. Mary Joseph anasema Kifatu umejua kunifurahisha, hongera mami, nimekupenda bure. Na swali mengi ambayo alikuwa akiulizwa yote ameonekana kuyajibu kwa ufasaha, naweza nikasema hivyo, ama kwa utimamu, kwa maana hakuna swali alijibu nje ya mtazamo wake. Lakini ingine anaitwa anasema Fati, umenifurahisha, Juma siku yangu imekwenda vizuri, imekuwa burudani kabisa, umezungumza ambayo wengi tunaona tukizungumza wanaona tunawaonea, sasa wewe umezungumza, naomba wanyamaze. Hamisa Ala anasema kaka Haji, hawa watoto ni wa kuwatunza, wanajua mpira wa kuelezea, yupo vizuri. Anasema Simba tutapambana na kupenda juu. Ni maneno ya kishujaa, ni wachache wenye kumwelewa Fati. Maria Sekei, nimeendelea kusoma ujumbe wako tayari. Mwingine anaitwa Malkia wa Vijana anasema mbona tipwili tipwili jamani, mtoto kiboko huyu. Huyu mwingine anaitwa Halima anasema mpira wa makopa wanakopa kopa, kwa maana ya ile wanaoteotea kucheza, ndicho alichokuwa kimaanisha Fathia. Mwingine anaitwa Kiongozi Vincent anasema we Manara. Siendelee kusoma alichokiandika. Rashid Mohamed anasema mtoto hatari sana huyu. Soma baadhi ya maoni nimalizie malizie. Watu wanaandika maneno makali kweli.
Huyu mwingine anaitwa Official Mimi anasema jela tena. Huyu mwingine anaitwa Aminatu Sport Lady anaandika nimekapenda bure, kanajiamini sana. Huyu kama namfahamu Aminatu Sports Lady, hapana. Mwingine ambaye ameandika ujumbe wake ni Hamis Mustafa anasema na tutazidi kupanda kupanda na kupanda tena, kama alivyozungumza binti huyo. Na acha tuweze kumsikia Fatia alichokuwa kikizungumza wakati akihojiwa ama mahojiano maalum ambayo yalifanyika. Haya ndo yalikuwa maswali na majibu kutoka kwa binti huyu mdogo kabisa, shabiki wa Simba.
Mambo?
Safi.
Mzima wewe?
Mzima.
Wewe ni shabiki wa Simba, si ndio?
Ndio.
Umepokeaje leo matokeo ya leo?
Yamekuwa mazuri.
Mazuri kwa upande wako. Mashabiki wanasema Simba leo kanyimwa penalti nyingi. Wewe uliziona?
Niliziona. Lakini refa huyo kalipwa hela. Sio vizuri. Yanga nye mna tabia mbaya.
Yanga, yani refa amelipwa hela?
Ndio.
Na nani?
Na Yanga.
Na Yanga. Ili afanyeje?
Ili Yanga ashinde.
Ashinde.
Wazidi. Wameshinda lakini kwa bahati bahati za chupili chupili.
Ndio. Unawaambia nini uongozi wa soka la hapa Tanzania wale ambao wanamiliki waamuzi?
Naambia hivi. Yanga, yani kama Yanga. Au ni wazulumishi.
Ndio.
Ni wazulumishi sana. Sio vizuri kumlipa refa hela. Pambanieni kombe.
Bila kutoa hela.
Ndio.
Lakini mdogo wangu, wewe nani kakwambia Yanga wametoa hela?
Ninajua na akili yangu. Kwani mimi sijaona mpira wanavokopa kopa?
Kwa hiyo Yanga wamempa hela waamuzi, si ndio?
Ndio.
Mashabiki wa Simba wanasema wamenyimwa penati. Kuna wachezaji wa Simba walikuwa wanafika mpaka kwenye boksi, hawapewi penati, refa yuko hapo hapo. Kwa hiyo ina maana kumbe refa alipewa hela.
Ndio.
Kwa refa unataka afanywe kitu gani yule?
Afungwe jela.
Kwa kosa gani sasa jamani?
Sana hela sio vizuri lakini.
Mchezaji yani wa Simba unampenda sana?
Morrison.
Morrison leo hakuwepo.
Lakini moyo wangu upo kwa Morrison. Au viskwere ngwere ngwere hao Yanga. Wasema Morrison ni wetu, watajua wenyewe.
Unamjua Haji Manara?
Ndio.
Unampenda?
Ndio.
Unamwambia nini sasa hivi?
Namwambia hivi, tutazidi kupanda na kupanda na kupanda na kupanda.
Sasa baada ya gemu hii mtakuja kukutana tena na Yanga. Unadhani utamfunga tena Yanga?
Ndio.
Wakipewa tena hela?
Bwana, watajua wenyewe.
Lakini atakufa.
Ndio.
Neno moja la mwisho unawaambia nini mashabiki wa Simba na kutazama?
Naambia hivi, wawe wakakamae, wasilie. Sisi ni Simba, hatuwezi kuwa chini. Sisi tunapanda tu.
Mtu gani ambaye alikufanya wewe upende Simba?
Mama yangu.
Baba yako je?
Ndio.
Baba yako timu gani?
Simba.
Simba. Mama yako?
Simba.
Aya, asante sana. Unaitwa nani?
Fatia.
Unakaa wapi?
Banana.
I love you.
I love you too.